Basi bana, toka ulimwengu umeweza kuumbwa, kuna mambo ya ajabu mengi yamewahi kutokea. Kuna filamu za kutisha ambazo zimewahi kuigizwa zikafahamika kama ni filamu za kweli. Kuna filamu zimeigizwa, watu wengi wameziogopa kwa kutisha kwake. Lakini pia kuna filamu ambazo ziliigizwa kuangazia ukweli wa maisha ya binadamu, maisha ambayo binadamu alipitia mapito ya kipekee. Binadamu aliteseka sana katika maisha yake. Lakini pia tukirudi nyuma, kuna nafasi ya kufahamu imani za siri ambazo nyingi zimejengeka na bado ulimwengu hauzifahamu. Leo wacha tufungue kurasa niweze kukusimulia historia fupi ya sababu ya mwanamuziki anayefahamika kama K'naan kuimba nyimbo ya Fatima. Kionjo chake unakumbuka mbali, eh? Unakumbuka ule wimbo maarufu unaoitwa Waving Flag, wimbo ambao ulitamba sana, wimbo ambao wengi waliupenda. K'naan jina lake kamili anaitwa Keinan Abdi Warsame, ni msanii kutokea Canada na pia ni msanii ambaye ni mzaliwa wa Somalia huko mjini Mogadishu. Watu wengi wanamtambua kwa nyimbo yake maarufu ya Waving Flag, wimbo ambao aliutunga kwa ajili ya kuwaamsha wananchi wa Somalia na harakati zao za uhuru ama ukombozi, na baadaye wimbo huu ukatumika kwenye kombe la dunia kama ilivyokuwa kawaida ya wasanii kadhaa kupata nafasi ya kutunga nyimbo zao au nyimbo zao kuweza kutumika pale msimu wa kombe la dunia unapokuwa umefika. Na hii tukijikumbusha, ilikuwa ni mnamo mwaka 2010 huko Afrika ya Kusini. Nyimbo nyingi ziliweza kupigwa, lakini leo wacha tumtizame aliyeimba wimbo unaofahamika kama Waving Flag, wimbo ambao ulitamba sana kipindi hicho. Leo tufungue kurasa tuitizame nyimbo yake nyingine ambayo inaitwa Fatima. Ni nyimbo ambayo ina historia ya kipekee, nyimbo ambayo sio nyimbo kama nyimbo tu, nyimbo ambayo ina kisa cha kweli. Ni nyimbo inayojenga hisia kubwa sana. Pale unapopata kutambua chanzo chake, basi utajiuliza maswali mengi, lazima chozi litakudondoka. Nyimbo hii ipo kwenye albamu yake inayoitwa Troubadour ambayo ilitoka rasmi mwaka 2009. Albamu hiyo ilikuwa na vibao vingine kama Waving Flag, Take a Minute na People Like Me. Fatima ni hadithi ya msichana mdogo sana na mrembo ambaye walipendana sana na K'naan wakiwa wadogo huko Somalia, ambapo katika maisha yao walikuwa ni majirani. Nomba mboga, nomba ugali ilikuwa ni kawaida sana katika maisha yao. Fatima alikuwa ni msichana wa ajabu sana ambaye K'naan alimuona ni kama alien, kwa kuwa aliweza kuzungumza lugha tatu. Alikuwa na uwezo wa kuzungumza Kiswahili, alikuwa na uwezo wa kuzungumza Kiarabu na Kiingereza. Licha ya kuwa wote walikuwa ni Wasomali na kipindi hicho waliweza kukua pamoja, lakini kwa mikakati ya utoto walipanga kukimbia Mogadishu pamoja, kwa kuwa kulikuwa na vita kali sana kipindi hicho, na walipanga watakimbilia New York Marekani pindi watakapokuwa wakubwa. Wakati wao wanapanga hivyo, familia ya K'naan ilikuwa tayari kwenye mkakati wa kwenda Marekani, ambapo baba yake mzazi alikuwa anaishi Marekani. Kwa umri wao wa miaka 12 kipindi hicho hawakuwa na la kufanya zaidi ya kuwasikiliza wazazi wao. Kabla K'naan hajaondoka kwenda New York Marekani, K'naan alipatiwa barua kadhaa na Fatima, barua ambazo aliweza kuziandika kwa Kiingereza ili ampe K'naan chachu ya kujifunza Kiingereza haraka pindi atakapofika Marekani. Siku tatu baada ya K'naan kufika Marekani, alipata taarifa kuwa Fatima ameuawa kwa kupigwa risasi kutokana na vita ya wenyewe kwa wenyewe iliyokuwa inaendelea nchini Somalia. Wasomalia wengi walikimbia nchi yao kwa kuwa walikuwa na vita ya wenyewe kwa wenyewe ambayo ilianza rasmi mwaka 1986. K'naan aliondoka Somalia mwaka 1990. Baadaye K'naan alipoweza kukaa Marekani, akaweza kuja kuipitia barua aliyotumiwa na Fatima, akaweza kuielewa barua iliyoandikwa na rafiki yake kipenzi Fatima, na kumpelekea kuandika nyimbo yake hiyo na kujumuisha kwenye albamu yake inayoitwa Troubadour. Ingawa nyimbo hiyo inaelezea tu jinsi alivyompenda Fatima na kuonesha maumivu aliyoyapata pale alipomwacha kwenye vita huko Somalia. Sasa nadhani Fatima sio tu nyimbo ya upendo, bali pia ni nyimbo ya kupinga vita. Sasa kama wewe pia una mpenzi wako unampenda sana, kama wewe pia una mapenzi ya kweli, kama wewe pia una upendo wa dhati, na kushauri itafute nyimbo Ya K'naan inayoitwa Fatima. Utaipenda ukielewa, na ukielewa utakumbuka kisa hichi nilichoweza kukusimulia, my dear brother, na hakika utasema hakika mapenzi yana run dunia. Na huo ni mkasa uliomkumba ndugu yetu K'naan, yule jamaa aliyeimba nyimbo ya Waving Flag, nyimbo ambayo ilitamba sana mwaka 2010 katika kombe la dunia huko Afrika ya Kusini. Japokuwa nyimbo zilizotamba zilikuwa ni nyingi sana, nyimbo kama Waka Waka, nyimbo kama ile ya Akon na nyimbo zingine nyingi maarufu duniani. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Nikushukuru sana kwa muda wako. Kila siku nitakuwa na kusimulia historia mbalimbali ambazo hujawahi kuzifahamu. Mimi ni rafiki yako na kupenda sana, naamini uwepo wako. Mwenyezi Mungu akulinde, siku njema iwe nawe. Basi tukutane hapo kesho katika historia zingine. Unataka nikusimulie historia gani? Niambie hapo chini katika comment, nami sita sita nitakusimulia.